Oh yes, e bwana karibu sana Bongo FM Digital. Mimi naitwa Saidi Wambano, I am the Complex, Kalachori Fido Dido, mzee wa kupita na zote. Na katika pita pita zangu leo Bongo FM Digital, of course, kuna vitu vingi sana vinaendelea kwenye mitandao ya kijamii, lakini kuna namna fulani hivi watu wanatamani kufahamu maisha ya mitandao ya kijamii, lakini pia watu ambao wanayaishi hayo maisha ya mitandao ya kijamii wanayaishi vipi? Kuna ukweli kiasi gani kutokana na zile ambazo zinaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Nikukumbushe tu, miongoni mwa mtandao ambao umepata umaarufu sana hivi karibuni ni pamoja na TikTok, na watu wengi sana wamekuwa wakifanya challenge huko, wasanii, mastaa mbalimbali wamekuwa wakiweka challenge zao, na wadau, mashabiki na nani wamekuwa wakifanya hizo challenge kwa ajili ya kujipatia wafuasi. Wengine zinasemekana pia kuna pesa huko, so vitu kama hivyo. So kwenye pita pita zangu nikatembea kwenye bonge moja la akaunti ya mshikaji wangu wa damu kabisa Amirado. Jamani, miongoni mwa watu maarufu sana ambao wanafuatiliwa kwenye mtandao wa TikTok wakiwa na wafuasi takribani 800,000 na hivi, yani kuanzia 800,000 kuanzia hapo. Sasa hiyo ni Amirado Official. Kuna zile Amirado zingine ndogo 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 unakuta zina 600K sivyo. Kifupi jamaa amejizolea watu wengi sana. So niko naye leo kwenye mastori na tutapiga naye story kufahamu mengi ambayo yamejificha kwake, lakini pia kuna ile unajua kuna wakati unaweza kujifunza kutoka kwake na ukajua jamaa amewin vipi mtandao wa TikTok. Wewe huenda ukawa unawasikia tu wengine, lakini yeye amewin vipi? Oe, inakuwaje?
Kama kawa.
Shwari.
Shwari kabisa.
Bwana, siku kubwa sana hii.
Kubwa kweli.
Au sio? Bwana Amiri, watu wanakufuatilia sana na bila shaka wengine wanatamani kufahamu kwamba Amiri aliona fursa gani kwenye mtandao wa TikTok? Wafuasi takribani 800,000 na hivi, ukiachana na kuna fununu ambao unaweza kutugusia pia kuhusiana na akaunti yako ya awali, ndani ya muda mfupi ukarecover, watu wakaja wengi zaidi, na sasa hivi unao wengi ambao wanakufuatilia. Kuna kipi ulikiona?
Kitu ambacho najivunia sana ni kuzaliwa kwenye karne ambayo teknolojia imekuwa kwa kiasi kikubwa sana, na imekuwa rahisi kwa mtu yoyote ambaye ana talent ya aina yoyote kushowcase talent yake, lakini pia kupata support kubwa ukilinganisha pengine na zamani. Wenzetu walikuwa wanapata changamoto sana. Unaweza ukawa na talent yako, lakini namna ya kutafuta ile support ikawa kidogo ni changamoto. Lakini sasa hivi bila hata ya kutafuta watu wa karibu kuwa ni supporters wako, unaweza kushowcase your talent kwenye mitandao, alafu supporters ukawapata kuanzia huko. Kwa hiyo fursa ambayo mimi niliiona ni kwenye namna ambavyo ninaweza kujipambanua kwa namna yoyote ambayo ninaweza kupata support kutoka kwa watu. Kwa hiyo mitandao inaweza kukurahisishia wewe kuonyesha talent yako na watu wakakusupport. Kwa mimi ndio nilichokifanya kwamba kile ambacho niko nacho sikuishia tu kwenye kubaki nacho mimi mwenyewe ama kutafuta support kutoka kwa watu ambao ni wa karibu yangu. Ndio nikaamua kukionyesha kwenye mitandao na mitandao ikanipa supporters ambao mpaka sasa hivi najivunia kuwa nao.
Awi awa, sijui unanielewa.
Ama awa awi.
Ni miongoni mwa misemo maarufu sana, pengine uliitengeneza vipi na ukawaaminisha watu kwamba mnaweza mkasema hii au ni sehemu ya nguvu kazi yangu ambayo naitumia kwenye kuhakikisha nyinyi mnapata content?
Sijui unanielewa, ni miongoni mwa slogan ambayo kiukweli imenitambulisha vizuri kwa watu. Na hata kwenye kuitengeneza, unajua wakati mwingine unaweza ukawa unasema kitu na usijue kwamba hichi kitu kina impact gani kwa watu.
Yeah.
So wakati ambapo nilikuwa natengeneza hizi content zangu za ushauri na shauri watu na nini, sasa nikajikuta kwenye video zangu nyingi za mwanzo nilikuwa namaliza na neno sijui unanielewa, lakini sikuwa nalichukulia kwa maanani. Mpaka pale nilipoanza kuona comments za watu sasa wakireply pale kwenye zile video kwamba sijui unanielewa, ndo nikawa
Kitu kile kinakuja.
nikaona kumbe kuna mtu anaweza asinikumbuke jina, kuna mtu anaweza asikumbuke kile ambacho nimezungumza, lakini akakumbuka hii ending ambayo nimemaliza nayo. Na nilikuwa nikikutana na watu hata barabarani, wakati mwingine anakwambia mzee wa sijui unanielewa. So nikawa naizingatia zaidi kwenye most ya video zangu, nikawa namaliza na hivyo. Lakini ikaenda ikafika time nikaona kama mbona kama watu wamelizoea, kwa nini nisije na neno jipya? Ndo nikaanza kuwa nasema awi awa ama awa awi. Nadhani ni neno ambalo very common kwa watu ambao wako kwenye tasnia ya yani entertainment industry, kuanzia sijui mauigizaji, wale ambao wamekaa makambini na nini, wanaelewa kuna ile namna ambavyo huwa linatumika kwenye Kutaka umakini, yani kwamba tunaelewana ama hatuelewani.
Yeah.
Kwa hiyo nikaanza kulitumia na nikaona pia nalo lina impact kwa watu.
Okay. Kuna unajua sio kazi rahisi kutoa ile misemo, kuwashauri watu na watu wakakuelewa na watu wakawa wanaishi nao. Yani ilikujaje? Ni talent tu au unasoma sana vitabu au wewe ni mtaalam sana kwenye mahusiano na nini?
Sio mtaalamu sana lakini mi ni mtu ambaye napenda sana kujifunza, lakini mi nimekuwa ni mfuatiliaji mzuri wa watu wengine wanafanya nini, kwa sababu ukiangalia mimi sio wa kwanza kuwa nafanya hizi za ushauri. Kwa hiyo wakati mwingine unaweza ukajikuta unapata idea kulingana na mawazo ya mtu, sio, unanielewa eh? Tuna innovate kile ambacho wengine walikuwa wanafanya, kwa sababu vitu vingi ambavyo vinafanyika sasa tayari vilishafanyika hata huko nyuma. Kwa hiyo hizo ideas nimekuwa nikijifunza kupitia wengine, vitabu pia, japo sio sana, unajua kwenye karne yetu hii kuanza kutafuta vitabu lakini mitandao inaturahisishia sana.
Watu ni wavivu
Unaweza ukapata hivyo vitabu kupitia soft copy na nini na vitu kama hivyo. Kwa hiyo inakuwa kidogo ni rahisi.
So tayari umeshaandaa zile misemo kwamba leo mimi natoka na hizi, au tayari ushajiandikia zako mingi ipo, unajua tu leo unachukua hii naenda zangu na shoot au ipo?
Ni lazima ufanye hivyo. Kwa sababu gani? Unaposema tu unawasha kamera na kuongea, ni rahisi sana kujikuta unafanya makosa ya kuongea vitu ambavyo vinaweza vikawa na ukakasi, vitu ambavyo vinaweza visiwe na impact nzuri. Kwa kwenye kuliepuka hilo, mara nyingi ninapopata kitu ambacho nataka kukizungumza huwa nakiandika kwenye note ya simu yangu kwanza, ili baadaye hata ninapotulia sasa ninaweza kujiridhisha kwamba hichi kitu ninachotaka kukiongea ni kweli kinafaa kwenda na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni lazima uandike, na unaweza ukapata idea uko kwenye mazingira ambayo huwezi kushoot, kwa hiyo inabidi uandike ili usisahau kile ambacho unataka kuzungumza.
Yeah.
Kwa hiyo huwa nafanya hivyo.
Okay. Wadada wanakubali sana yani, sio wanasema ume hit to the point, yani pop. Yani ukutana na mdada kwenye status yake kaeka, si unanielewa awi awa, yani maisha kama hayo, umeteka kundi kubwa sana la kina dada. Vipi kwenye upande wa DM zako au comment ambapo huwa unapitia, unasumbuliwa sana?
Kwanza kwenye upande wa wadada, sijui ni kwa nini, lakini ukweli ni kwamba mtu anaweza akasema mimi nafuatilia sana na wadada, lakini tunapokuja tu in nature, wadada ni supporters wakubwa kwenye vitu vingi, kwa sababu ni rahisi wao pale ambapo mtu anafanya kitu kizuri ku appreciate, tofauti na sisi wanaume. Unajua wanaume bado tunakuwa tuna ile huyu naye nini, huyu naye nini, unajua anataka kujiita mwamba.
Mwamba ni ananionyesha nini huyu mimi?
Ingawa support pia naipata kwa wanaume, kwa wanawake inakuwa ni kubwa kwa sababu ni nature yao wao pale mtu anapofanya kitu kizuri kuwa part ya hicho kitu. Na maneno pia tunasema wanawake wao ni rahisi kufikisha ujumbe kwa namna ya yani vile ambavyo mtu anaweza akaandika ama mtu mwingine akasema kuliko wao kuzungumza.
Yeah.
Kwa hiyo ni kama vile na express zile feelings ambazo wao wanakuwa nazo. Kwa hiyo inakuwa kidogo ni rahisi. Lakini kwenye upande wa DMs, DMs pia zinakuwa nyingi kwa sababu wengi wanapenda kile ambacho nakifanya.
DM.
Kwa kuna mtu anakutafuta kwa sababu tu ya ku appreciate, kuna mtu anakutafuta kwa sababu ana vitu ambavyo anataka kushare na wewe, unajua eh? Kuna mtu yani anaona kwamba pengine nikipata rafiki wa namna hii inaweza kuwa rahisi kwake. Kwa hiyo DMs pia ni nyingi, ni kweli, hiyo siwezi kukataa. Najua ulichokuwa unamaanisha ni kwamba DMs zile za kwamba baby baby na nini,
Baby baby.
zile ni wewe mwenyewe, mtu yoyote anaweza akakutana nazo. Ni wewe mwenyewe unachukuliaje sasa, wewe mwenyewe unaonaje huo upande?
Mara mtu mwingine akiona zile, huyu jamaa anajua sana mapenzi, mimi namtaka huyu huyu.
Yes, sasa ni wewe unapoamua kuipa kipaumbele. Ukiamua iwe ni sehemu ya usumbufu kwako itakuwa hivyo, lakini mara nyingi nikiona hizo I have to ignore. I have to ignore in a good way kwa sababu bado mimi ni kijana, nina ndoto nyingi, na kama nitaendekeza hizo mambo zinaweza zikanitoa kwenye zone yangu nzuri ambayo nipo kwa sasa.
So ushawahi kupata kuzinguliwa labda na wanaume kutokana na kile ambacho unakitoa kwa lengo tu jema?
Hizo zipo na zipo sana, kwa sababu unajua tutarudi pale pale, sisi wanaume ni wazito sana kwenye ku appreciate, na hilo janga pia lipo sana Afrika, tofauti na wenzetu. Nasema wenzetu wanaendelea huko kwenye mabara ya Ulaya na nini, ni kwa sababu wao Walishavuka kwenye hiyo zone ya wivu na chuki ndogo ndogo ambazo hazina msingi wowote, hasa pale ambapo mtu anafanya kitu ambacho wewe unaona hakina manufaa na wewe, ni heri kukiacha kuliko kuchukia bila sababu za msingi. Kwa hiyo unakutana na mtu kweli. Kuna kipindi hata nilikuwa kuna namba ambayo niliiweka, nilikuwa na t-shirt ambazo nimetengeneza kwa ajili ya watu ambao wananifuatilia, nimeziandika ujumbe unasema kuna maisha baada ya tukio. Kwa hiyo ile namba, ndugu yangu, nilikuwa napokea simu nyingine ndo kama hizo, mtu anakutishia matusi na nini, hakufahamu, lakini akikufahamu in person inaweza kumfanya mtu asiwe na hiyo chuki. Kwa hiyo wakati mwingine mimi nakuwa humble tu, kwa sababu naelewa si kila mtu ambaye anaweza akapenda unachokifanya, na kama nikichukulia kila kitu personal, pengine ningekuwa tayari nimeacha hata kufanya hiki ninachokifanya. Kwa hiyo nawaelewa watu wengine ambao hawawezi kupenda kile ambacho nakifanya, nachukulia tu kawaida.
So Amiri, wewe utangazaji ni taaluma yako.
Of course, mi nimesomea journalism by professional kabisa, mi ni mtangazaji lakini kwenye mitandao tunafanya hizi kwa ajili, yes, kwa ajili ya kuendelea kujitafuta na uzuri ni kwamba hata ninachokifanya sijaenda mbali na broadcasting.
Nagusa na taaluma yes.
Yes, kwa ni kile kile taaluma ya habari, lengo kubwa ni kuhabarisha, kuelimisha pamoja na kuburudisha. Kwa hivyo kile ninachokifanya ni kuelimisha na kuburudisha wakati mwingine. Kwa hiyo bado sijatoka kwenye zone ambayo mimi ni ndio taaluma yangu.
Amiri, ni kweli tunazidiwa content na watu wa Kenya?
Of course.
Kwa nini?
Sio tu content, lakini hata kwenye matumizi ya mtandao. Unajua sisi tumekuwa na watu wengi ambao wanatumia mtandao hovyo kuliko kwa manufaa ukilinganisha na wenzetu. Wapo watu ambao wanatumia mtandao hovyo kupita maelezo, kupita hata sisi vile ambavyo tunajiona pengine ni wahovyo, tunajiona ni wahuni na nini, lakini pia wana watu ambao wanafanya vitu vya maana pia kupita maelezo. Na ndio maana hata ukiangalia Kenya wana platform kubwa ya vitu vingi ambavyo pengine hata sisi hatuna kwenye mitandao. Kwa hiyo hiyo yote ni kwa sababu ya sisi wenyewe tuko nyuma kwenye watu ambao wako na ideas, pengine labda ni kwa uoga, pengine ni kwa kuto kufahamu ni namna gani ambavyo unaweza kukiandaa kitu chako na kukipeleka. Kwa hiyo naamini kuna watu wengi ambao wako na vitu vizuri sana, lakini wanashindwa tu ile namna ya kukideliver.
TikTok imetajwa kuwa ni miongoni mwa mitandao ambayo inaingiza sana hela, na watu ambao wanaingiza hela ni kama ninyi
Content creators.
Content creators. Mnaingizaje hela? Yani kwa kufanya nini TikTok? Sijui kama pengine unaiba siri watu wengine waibe nondo na wakafanya hivyo, lakini kuna upotoshaji mkubwa sana upo. Unakuta mtu anakuambia bwana, mimi bwana kwa siku naingiza milioni 7 kwa siku, si naingiza nini? Yani kwa namna gani? Huenda mtu anatamani kufahamu hicho kitu.
Kusema kwamba TikTok watu wanaingiza hela nyingi ni uongo, tena ni uongo mkubwa sana. Ukilinganisha na baadhi ya platforms ambazo mtu anaweza kuingiza hela kupitia content ambazo yeye anapakia. Mfano mzuri naweza nikasema hata YouTube inaweza kuwa ni platform ambayo inalipa vizuri na rahisi kuliko platform nyingine zozote kwa content creators ambao wanatengeneza maudhui ya video. Kwa nature ya vile ambavyo YouTube wametengeneza, ina maana ni wewe urahisi wako wa kufanya content nzuri na kwa consistency ya video pengine nyingi inaweza kukupa wewe hiyo hela ambayo tunaizungumzia. Lakini unapokuja kwenye platform kama Instagram, we all know kwamba haina pesa kwa hii pengine East Africa ama Central Africa, hata Afrika pia kwa ujumla, pengine ni kwa baadhi tu ya nchi za Ulaya wanaweza kukwambia labda wanaingiza pesa kupitia Instagram, ambao ni mfumo ambayo kwa Afrika bado ni changamoto. Lakini unapokuja pia kwa TikTok, nitakuwa muongo kuwaambia watu kwamba TikTok watu wanaingiza hela, kwa sababu ili uwe unasema unaingiza hela ama unalipwa na TikTok, inatakiwa ufanye kitu ili ufanyaje ulipwe. Lakini kama utakuwa unaingiza hela kwa njia ya kuto kulipwa, tafsiri yake ni unapewa. Unaelewa?
Yaani mtu anakupa hela.
Anakupa hela, na kama hela unapewa, huwezi kusema unalipwa. Ndio option ambayo ipo kwenye upande wa TikTok.
Yaani hapo mfano labda kuna kitu umeniacha kidogo. Ukiwa unafanya kitu, either wewe unafanya kitu ambacho kinakulipa kwenye TikTok au uwe una watu wakulipe kupitia kile kitu ambacho unakifanya.
Iko hivi, Tunafahamu kwamba YouTube namna ambavyo watu wanalipwa ni kupitia zile content per views, kwamba watching hours zile unavyoweka video yako, the more watu wanaangalia ndio wewe unaweza kucount hizo dollars.
Unalipwa. Yes, yeah, kabisa.
Lakini kwa upande wa TikTok hakuna hiyo option. Option ambayo content creators wanayo ni option ya gift, ambapo mtu anayekufuatilia ama watu wanaokufuatilia wana donate kile ambacho wao wako nacho, yani kama zawadi. Leo hii mimi labda najisikia kukupa wewe 5,000, ina maana nitaingia mfukoni kwangu kukupa, lakini sio TikTok ambao wana mfuko wa mtu ndio unaipata.
Yaani inatoka kwenye mfuko wa mtu ile pesa.
Kwa the same kwa content creators wote karibu Afrika. Option ambayo ilikuwepo ambayo ilikuwa ni nzuri zaidi ilikuwa ni subscription, ambayo hiyo subscription pia bado inakuwa ni vile vile kwamba wale watu wanaokufuatilia ili waweze kuangalia video zako, wewe unaweza kuweka option ya malipo pale kwamba video hii mtu hawezi kuiangalia mpaka alipie kiasi fulani, kitu ambacho hakipo pia kwa sasa hivi. Kwa mwanzo kilikuwepo, nafikiri ilikuwa kwenye upande wa majaribio na nini, lakini kwa sasa hakipo.
Wamekiondoa. Yeah.
Kwa hiyo mtu anaposema analipwa ni kupitia hizo zawadi ambazo ni mtu anatoa mfukoni kwake. Kwa hiyo wakati mwingine huwezi kusema unaweza ukawa unapata malipo makubwa hivi, ingawa wapo ambao wanaingiza hela ambayo si mbaya, kwa sababu hela ambayo unapewa unaweza kuingiza milioni 1, milioni 2, si kitu kibaya, ni nzuri, lakini ni mbaya pale ambapo mtu anasema ni malipo wakati ni kitu ambacho anapewa. Kwa hiyo unawachanganya watu wengi. Kuna mtu ataingia leo hii TikTok akiamini na yeye ataanza kulipwa, while kumbe wewe unapewa na watu, unajua eh?
Yeah.
Kwa kidogo ni kitu ambacho watu wanachanganya hapo.
Okay.
Katika kitu ambacho wanakosea content creators wengi wakati mwingine mtu anakuta anafanyiwa interview, yeye anaamua tu kuji express, anakiamini kwamba ana brand. Unakuta mtu ana brag kupita maelezo kiasi cha kwamba kile ambacho anaamini yeye ni brand kwake, kumbe ni kujiharibia tu. Alistahili pengine kupata mabrand ambayo anaweza akatangaza nayo na nini, lakini kulingana na wewe brag zako za kuamini kwamba unapata hela nyingi na nini, inaweza kukuharibia, which is sio mbaya. Kila mtu ana malengo yake. Kuna wale ambao wanafanya hivyo kwa sababu wanajua kuna zoni nzuri ya kile ambacho wanakipata kutokana na vile wanavyoviongea, lakini uhalisia ni huo kwamba platform kama TikTok ni ngumu wewe kupata hela kama hautokuwa umetengeneza influence nzuri, na ndio maana dada zetu wengi sana ukiwa unaingia live kuanzia saa 3 saa 4, ndugu yangu, utaona vile ambavyo dada zetu wanajidhalilisha.
Ni hatari.
Yani ni hatari, unakuta mtu amejikunja kama ni kwenye kitanda ama ni kwenye kochi, yani maumbile yanavyoonekana ni kwa sababu tu anatafuta hizo gift.
Anataka mchango.
Kwa sababu anajua watu watakuwepo pale, wanaume sisi tunapenda hizo nyama nyama, tutataka kuangalia na nini, kwa hiyo tutatoa tu hela zetu. Kwa hiyo unakuta dada zetu wengi wanasema wanalipwa na nini, which is sio mbaya, ni wenyewe wameona ni njia yao. Unajua kila mtu ana njia yake ya utafutaji, huwezi kumuingilia, huwezi kuanza kumnyoshea kidole kwamba wewe unachofanya hicho ni kibaya, lakini huo ndio ukweli, inabidi uzungumzwe kwamba dada zetu wanajidhalilisha sana kwenye mitandao kwa sababu tu kama hiyo TikTok, hizo gift, wengi wanadhalilika kwa sababu unakuta mtu anakatika, mtu anakaa uchi kwa sababu tu anataka wanaume waende wakadonate.
Yeah. Wakae pale na wanaume wako pale wanaweka kweli.
Yes. Sisi bana wanaume hela zetu wakati mwingine hazina kazi. Kwa hiyo tunapoona vitu kama vile fahari ya macho, watu ndio hizo wanatoa na nini. Kwa hiyo inakuwa hivyo.
Lakini ukiwa na ushawishi mkubwa ni kweli ndani ya siku 3, 4 au 5 unaweza ukapiga hela ndefu tu. Unaweza kutupa mfano pia wewe.
Inawezekana. Inawezekana kwa sababu gani? Wapo watu ambao pengine tungekuwa tuna uwezo wa kuingiza hela nyingi zaidi, kwa sababu ukiangalia nature ya zile gift jinsi ambavyo zinapatikana, ni mtu inabidi alipie kupitia card na nini. Kwa hiyo kinachokuja kukwamisha watu wengi ambao wanatusupport kushindwa kutupa hizo hela kama zawadi ni kwa sababu ya mfumo wa malipo. Watu wengi hawako aware namna ambavyo unaweza kulipia zile gift.
Ah, okay.
Kwa hiyo watu ambao wanategemewa sana ni wale ambao wako nje. Hao unakuta wengi wao wako aware kwa sababu vitu vingi kwao vinafanyika kwa malipo ya kadi na nini. Kwa hiyo Kupata hela unaweza kupata kama utakuwa na influence nzuri, watu wanapenda unachokifanya, watu wanakufuatilia vizuri.
Yeah.
Wapo watu ambao wana moyo mzuri sana, watu wema bado wapo ambao wanaweza kukupa, they'll be willing to share with you kile ambacho wako nacho. Kwa hiyo mfano mzuri hata mimi naweza kusema nimekuwa nikiingiza hela, lakini sasa inabidi uwe live karibu mara nyingi. Sasa ukiwa busy huwezi kusema utaspend live muda mwingi, lakini kwa kipindi cha nyuma unaweza kupata hizo milioni 2, milioni 3 unaweza kupata.
Yeah.
Unaweza kupata, lakini ni inabidi uspend time kubwa, ina maana unawekeza muda wako, bando la kutosha.
Bando la kutosha hapo.
Lakini unless otherwise, kama hauna influence ya kutosha, ina maana mtu hawezi kutoa tu hela yake, hauna kitu ambacho wewe unamuongezea.
Hivi kwa siku una spend muda gani kuwa live kwenye TikTok kwa ajili ya kuzungumza na mashabiki zako?
Kwa mimi masaa 2 nafikiri yanatosha sana kwa sababu ya ratiba zangu. Ratiba yangu haiko rafiki hivyo kulingana na mambo ambayo mimi nafanya. Kwa najikuta muda wa masaa 2 on my free time inapendeza zaidi. Napopata pia wasaa, hata kama niko sehemu tu naona niko idle, naweza kuzungumza kwa sababu imekuwa pia ni sehemu ya kuentertain watu, sehemu ya kutuliza pia akili yako wakati mwingine, kwa sababu unapokutana na watu wapya mnazungumza, unapokutana na watu ambao wanapenda unachokifanya, inaendelea kukupa hata nguvu wewe mwenyewe kuendelea kufanya vitu vizuri zaidi.
Na mtandao unataka uchangamke wewe ukiwa hivyo.
Of course.
Oh yes, bana, tunazungumza mambo mengi sana kuhusiana na mitandao ya kijamii, lakini tulikuwa na miongoni mwa superstar wa TikTok Amirado, lakini nikuambie tu kwamba huyu mwamba pia hapa Bongo FM kuna kipindi kinaanza pale majira ya saa 4 kamili usiku mpaka saa 6 usiku kinaitwa Heartbeat. Umeona, anatutuliza pale, wazee hatulali na maumivu yetu tukikaa pale
Ni mwendo wa kuliwazana tu.
mwendo wa kuliwazana tunatulia
Maisha yanatupokea.
au sio? Kempu Jumamosi eh?
Yeah, camp ni Jumamosi kuanzia saa 5 mpaka saa 7.
Umeona? So hayo yote ni madini ambayo unaweza ukayapata. Mimi nimechimba machache kuhusiana na wadau wa TikTok, maana kumezua hiyo taharuki kwamba sasa hivi ukitaka kujizolea pesa wewe nenda TikTok, lakini kuna hivyo vitu vya udhalilishaji kama nini ambavyo amevizungumza kwa kiasi chake, kwa ukubwa zaidi kuangazia namna ambavyo watu wanatumia vibaya mitandao ya kijamii. So pengine kwa kuwashauri sasa jamii, by the way, hata mimi mwenyewe watu tunatafuta pesa, umeona, tunatafuta pesa, lakini kuna platform kama hizo ambazo nyinyi mnazitumia na kuna nyinginezo pia.
Yeah.
Umeona, kwa wale ambao wanakuwa interesting kuja kutumia hizo platform, unawashauri nini? Maana uhovyo ndio umejaa huko.
Mitandao ina faida kubwa sana na huwezi kuzuia akili ya mtu kufanya kitu. Unajua eh? Hawa ambao wanafanya vitu vya hovyo ni heri tukawaacha na uhovyo wao, lakini kama wewe kweli unaamini una kitu ambacho unaweza kushare na watu, kwa sababu hata wafanyabiashara sasa hivi imerahisisha sana kwao wao kuwafikia watu wengi kwa wakati mmoja kwa sababu ya matumizi makubwa ya mtandao. Kwa hiyo ni vyema wewe ukajua ni nini unataka, kile ambacho uko nacho na vile ambavyo utafanya ndio itadetermine wewe upate faida gani, upate faida ama upate hasara.
Oh, yeah.
Kwa hiyo kama una talent, tumia mitandao vizuri, kutana na watu, mitandao itakukutanisha na watu, mitandao itakufahamisha kwa watu. And kuanzia hapo sasa ndio fursa zinaweza kupatikana. Unaweza kupata matangazo, ma endorsement hayo makubwa na nini ambayo yanaweza kukupa wewe hela.
Kuna namna ulishawahi kujutia umaarufu wako, labda na jambo lolote lile ukaona bora nisingekuwa hivi yani?
Kiukweli sijawahi, kwa sababu umaarufu mdogo ambao nimeupata umekuwa na manufaa makubwa sana kwangu. Kwa hiyo ukilinganisha na pengine hasara, kwangu naona ni kitu kidogo sana. Kwa hiyo najivunia kwa asilimia chache kwa watu kunifahamu kuliko ukilinganisha na ningekuwa pengine sifahamiki kabisa.
Kuwa sitimbi huko ndani ndani unachoma mahindi, ingekuwa balaa kweli kweli. Wewe si bana, hii ni Bongo FM Digital. Endelea kutufuatilia kwenye segment kama hizi muhimu. Unajua lifestyle za watu na namna ambavyo wanaishi, lakini tunakuja kuondoa ile mitazamo hasi ambayo watu wanaifikiria. Fursa zipo, lakini unazitumiaje ni wewe mwenyewe utakavyoamua. Bwana, umetisha sana. Mimi nashukuru sana kwa muda wako.
Oh, pamoja sana.
Kuna ka upepo fulani hivi kazuri sana hapa.
Nitamani hata nilale.
Bwana, nyuma ya kamera Joe Creator Master, fundi mmoja hivi hatari sana amesimama huko. Endelea kutufuatilia Kwenye YouTube yetu bongotzfm, subscribe hapo kwa mambo mengine mengi sana ambayo yapo, au sio eh? Yuko mtaalamu wa YouTube pale, mzee Makawila.